Chama cha ACT Wazalendo kinaendelea na kampeni zake visiwani Zanzibar, ambapo leo tarehe 20 mwezi wa 9 kimefanya mkutano wa hadhara katika kiwanja cha Zantex kilichopo Mpendae, mkoa wa Mjini Magharibi. Mkutano huo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama hicho pamoja na wananchi waliojitokeza wakionyesha mshikamano na hamasa ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu 2025.
Wazanzibari, Zanzibar, Zanzibar, mapambano, mapambano. Mara hii wameupanda mchongoma, kushuka ndio ngoma.
Akisisitiza umuhimu wa mshikamano wa kitaifa, mgombea wa urais Mheshimiwa Othman Masoud Othman alizungumza na wananchi akiainisha vipaumbele vyake iwapo atapewa ridhaa ya kuongoza nchi.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Asante sana. Kwanza naomba nichukue fursa hii niungane na nyinyi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. La pili, naomba kwa dhati kabisa niwashukuru nyote kwa mahudhurio. Ndugu zangu, sisi tunachosema kwamba hakuna sababu kijana wa nchi hii, hakuna sababu mtu wa nchi hii akakaa hana ajira, hana kazi ya kujishughulisha, hana njia ya kupata kipato. Hawa na wadanganya, mara achukuliwe kwenye kikosi, mara sijui nini ya ajira. Serikali, ndugu zangu, haiwezi kuajiri kila mtu. Serikali duniani kote inaajiri watu kidogo. Kazi ya msingi ya serikali ni kutengeneza mazingira ya kuwawezesha wananchi wake ili waweze kupata njia za kuweza kuishi. Niwaeleze na muone kwamba kweli sisi tunaijua nchi hii, tunajua mahitaji ya nchi hii na tuna mipango madhubuti ya kuja kuwawezesha wananchi wa nchi hii. Kwanza, katika uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, duniani kote kuna mambo ya namna tatu, na ambao mpango wetu sisi wa kuwawezesha wananchi kiuchumi ndio utakaojikita. Ya kwanza, katika kuwawezesha wananchi kuna kuwasaidia watu wenye kipato hafifu au waliokuwa hawana njia ya kipato. Hawa ni wale walioko kitako, hawa ni wale wanaogaragara, hana njia ya kupata kipato. Lakini la pili ni kuwawezesha wale ambao tayari wameshasimama ili waweze kukimbia. Tunachosema sisi, jamani, hakuna sababu, msidanganywe kwamba mtaajiriwa. Serikali yenu lazima iwatengenezee utaratibu. Ajira ziko, namna ya kupata maisha kuko kwa namna ambayo ni ya rahisi. Mnahitaji tu serikali makini inayofanya kazi kwa ajili yenu, iliyokuwa imetafuta kuja kuwatumikia, sio kuja kuwapuapua. Haya ndugu zangu, ndio tunayokwenda kuyafanya. Sisi hatutaki kuwadanganya kwamba tutawaajiri. Hakuna ajira hiyo. Ajira itakayokuwepo ni kuwatengenezea haya, na haya ni mpango wetu madhubuti tumeuandaa kwa ajili hiyo. Kazi yenu ndogo tu jamani, neema hii hamuitaki. Mnafikiri lazima mfanye jambo kubwa? Jambo dogo tu. La kwanza, ili hili liwe, lazima kura zenu mpeleke kwa Omo. Kura kwa nani? Kura kwa nani? Jamani, ahadi ni deni, au sivyo? Ahadi ni deni.
ACT Wazalendo imekuwa ikiendelea na mikutano ya kampeni katika maeneo mbalimbali visiwani Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya harakati zake kuelekea uchaguzi mkuu, huku ikiahidi siasa safi na uwajibikaji kwa maslahi ya wananchi wote wa Zanzibar. Khadija Juma, Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.